Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimekuwa kikiendelea huko mitandaoni tokea siku ya jana baada ya Harmonize kwenda kule Kenya kwa ajili ya kuperform. Ni kwamba amekutana na watu tofauti tofauti, lakini pia moja kati ya vitu ambavyo hatukuviona sana sana, kwa sababu tunafahamu kwamba Harmonize bwana yuko karibu sana na mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Brianna TZ. Lakini this time around ni kwamba hatukumuona, lakini katika show nyingine mpaka studio akienda uaga mara nyingi anakuepogi na Brianna, mpaka sometimes katika business deals, katika mambo ya kusaini na vitu vingine kama hivyo, uaga tunamuona Harmonize yuko na Brianna karibu wako pamoja, yani wanaongozana, kwa sababu kama ukiangalia vizuri kipindi kile ambapo Harmonize alivyoenda kusaini deal pale Palm Village alikuwepo pia Brianna, hata katika zile picha ambazo zilikuwa zinapigwa baada ya deal hilo kufanyika tulimuona pia Brianna alikuwepo. Lakini ukiachana hilo pia vile vile bwana, katika show zile mbili ambazo zilitokea hapa Bongo, Dar es Salaam, ilikuwa kuna show mbili kama vile kwa Mama Concert pamoja na Bata la Da, zote Brianna alikuwepo, na sehemu nyingine tofauti tofauti. Kwa mfano hata alivyoendaga studio kwa ajili ya kwenda kurekodi ngoma na Mabantu, Brianna pia alikuwa alongside Harmonize, yani walikuwa pamoja kabisa, kila sehemu waga wanakuwa pamoja. Lakini this time around bwana, tokea Harmonize aende Naivasha kule Kenya, hatukumuona akiwa na bebe wake huyo Brianna, mwanadada ambaye ni raia wa Australia, ambaye ndo mpenzi mpya bwana wa sasa hivi wa Harmonize, na mapenzi yao yamekuwa yakipendeza na yamezidi kupamba moto kila siku. Sasa leo bwana, kuna video imemwonyesha Harmonize bwana akiwa na bidada fulani hivi. Ikumbukwe tu kwamba kule Kenya bwana Brianna hatukumuona akiwa yuko na Harmonize, lakini kuna hii video sasa imesambaa ambayo inasemekana kwamba ilikuwa ni Kenya. Ni kwamba Harmonize bwana alikuwa yuko na bidada fulani hivi. Huyu bidada alikuwa na record video selfie and then alikuwa anaongea na Harmonize, naye pia alikuwa nyuma yake na vitu vingine kama hivyo. Ni video ya kawaida, lakini huko Instagram bwana watu wameshaanza ku connect dot, kuspeculate na vitu vingine kama hivyo kwamba kuna kitu labda kinaendelea kwa namna moja au nyingine. Ilikuwa ni video ya kawaida tu.
Yeah, we outside.
We outside.
Yeah, we outside.
We outside.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Sasa bidada huyu bwana ni bidada fulani hivi ambaye tumeangalia bio yake kwamba anajihusisha na nini, ni nani, anafanya nini na vitu vingine kama hivyo. Tukagundua kwamba kwanza kabisa ni meneja wa moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa hivi. Ni binti mdogo sana lakini anafanya mambo makubwa, amepata endorsement deals tofauti tofauti, amekuwa ana vitu ambavyo ana run. Kwa mfano kuna Teen Talk ambayo ni TV show fulani hivi kali sana kwa ajili ya kushauri watoto, au nazungumzia kushauri vijana, yani katika kuwapatia elimu katika maisha yao au challenges ambazo wanakutana nazo kila siku. Lakini ukiachana hilo, pia vile vile bidada huyu ni ndugu, ukiachana kwamba ni meneja, lakini pia vile vile ni ndugu na mwanamuziki ambaye anafahamika kwa jina la Abby Chams, moja kati ya watu ambao wameanza kufanya movement, bold movement, yani ambazo ni bold movement ambazo kiukweli tunaziona zina take over the world, kwa sababu Abby Chams bwana ameshawahi kuwa invited katika moja kati ya TV talk shows ambazo zina run huko Marekani, akiwa kama moja kati ya inspiration kubwa sana kwa vijana wadogo kutoka huko Afrika. So Abby Chams pia ni msanii, of course tulimuona hata juzi hapa katika ile uzinduzi wa kampuni ya Diamond Platnumz, alipata nafasi ya kuperform na aliperform wimbo mmoja mgumu sana unaitwa I'm Feeling Good. Kama ushakusikia, the new day it's a new light for me and I'm feeling good. So hiyo ni ngoma ambayo alishawahi kuiperform Abby Chams juzi tu, na ana kipaji ambacho ni extraordinary, lakini ndo hivyo tena mambo kama unavyojua hapa Bongo the way watu walivyo. Lakini ukiachana hayo mambo yote ni kwamba sasa meneja wa Abby Chams ambaye pia vile vile ana undugu naye ndio huyu bidada ambaye ameonekana katika hii video hapa ambayo yuko na Harmonize Konde Boy. Kwa hiyo huyu hapa bwana ni meneja wa Abby Chams na yeye pia ni meneja ni wa msanii. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana watu kama hawa, mameneja na wasanii wengine kulinki na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hakukuwa na issue yoyote ambayo inaendelea tofauti na hiyo, japokuwa huko mitandaoni bwana watu wameanza kuzusha kwamba kuna kitu kinaendelea.
Lakini ukiachana hilo, pia vile vile ukaribu wa huyu meneja na Harmonize sio kitu cha kushangaza, hakijatokea tu from nowhere, kwa sababu tulisha kuona kipindi ya huyu msichana ambaye ni ana manager Abby Chams mwenyewe, ni kwamba alivyo release ngoma ya kwanza kabisa ambayo mule ndani bwana alitumika modo maarufu tu anafahamika kwa jina la Kalisa. Ni kwamba ile ngoma ya Abby Chams bwana walishare wote wasanii wote wakubwa hapa Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz alishare katika Insta story yake kumpromote, lakini pia vile vile Harmonize naye pia alishare katika Insta story yake kumpromote bidada huyu Abby Chams. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa huyu bidada anayefahamika kwa jina la Gabriela Chams ambaye ni actress, lakini pia vile vile ni media management na pia ni artist manager wa huyo bidada Abby Chams. Yeye mwenyewe anafahamika kwa jina la Gabriela Chams. Sasa kuna page hapa imepost hiyo video, alafu akaweka pale pembeni wakaambatanisha na picha za Brianna na huyu bidada na hiyo video ya Harmonize, and then wakapost wakaweka, mtu amepost alafu akaandika tu kama vile kaguna. Bwana, sasa kuna bidada hapa, watu hapa wamekuja kuweka maoni yao bwana kuhusiana na hiyo issue. Kuna watu wamekuja wameweka emoji za kucheka, emoji za macho kama kushangaa nini kinaendelea. Kuna mtu amesema bwana kutesa kwa zamu, anaitwa Dora Kabili. Kuna jamaa mwingine hapa anaitwa BG Ani ameandika kwamba bwana kila mtu na wakati wake. Kuna mtu hapa anaitwa Kapela Emmanuel amesema kwamba kwani mzungu yuko wapi? Kuna mtu mwingine anaitwa Amy Mchokozi amesema kwamba nani huyu? Amekuja kuuliza. Huyu hapa anaitwa Pretty Girl Queen 222, yani 222, ameandika kwamba we Konde huwezi kuwa na kitu cha ajabu kama hicho, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa New Konde Girl, hapa ni mmoja kati ya watu ambao kwa karibu na Harmonize na gang nzima, amekuja kaandika kwamba bwana ushaanza, si nimesema msianzishe yenu. Yani huyu New Konde Girl bwana amekuja ameweka ili swala wazi, akasema kwamba hawa bwana huyu Gabriela Chams pamoja na Harmonize hawa ni wa mtu na rafiki yake, yani hawa ni marafiki. Kwa hiyo watu wasije wakaanza kutunga, wanatakiwa wafahamu tu kwamba hao ni marafiki. Lakini pia vile vile kuna page nyingine ya ambayo inahusiana na management ya Harmonize, wameandika tu kwamba hiki kilicho hao kinachoonekana hapo ni friendship tu, yani hawa watu wawili, yani Harmonize na huyu bidada ni marafiki na hakuna issue yoyote ambayo inaendelea zaidi ya hiyo. Kwa hiyo watu waache kuspeculate kwamba ni wapenzi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Harmonize bado yuko na mpenzi wake yule yule mzungu Brianna, lakini huyu bidada ni rafiki tu. Kwa hiyo hiyo video ilianza kusambaa huko mitandaoni, kwa hiyo nikaona niweke mambo wazi kulingana na wenyewe wahusika walivyojitahidi kuexplain kuhusiana na hiyo situation. Sasa na wewe pia lakini ukiwa kama mdau unaweza ukaweka maoni yako pia katika comment section, tutakuwa tukisoma kila comment na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boy is out.